Akitoa kila siku. Bwana mmoja katika watu wa tabi'in alikutwa msikitini akikaa na mmoja katika wafalme wa Bani Muawiya, kitu kama hivi, sawa, al-Amawiya. Akaambia, bwana, mimi nimesikia we ni mmoja katika watu wa kheri uko nje, nimekusikia hivyo. Mfalme anamwambia raia alomkuta msikitini, na kweli nimekukuta msikitini, nimekupenda, naomba mimi ndo mfalme, unanijua? Akasema wallahi hata sikujui. Hatari inaanzia hapo, mtu amjui mfalme wake. Nani hapa asomjua mfalme wetu katika sisi? Nani hayupo? Hatumjui huyu bwana. Sasa mimi ndo rais wa nchi. Sasa mimi hata sikujui. Anao mtizamo, anao mtizamo fulani. Ala, ndio wewe. Niambie bwana rais, unatakaje? Akaambia, mimi ninachokitaka uniambie una haja gani nikufanyie. Mimi ndo rais. Haya, nafasi hiyo unaipata wewe na mimi mjomba. Anakuja sasa hivi bi mkubwa anakwambia niambie unataka nini hapa msikitini. Sheikh Muhammad, utachagua nini? Si ndio utataka mtaa wa Mafia wote kuanzia kule Mzizima mpaka hapa unapoishia Lumumba wote uwe wako. Wewe ndio rais. Hii Mafia yote hamisha watu kwa sababu mimi mcha Mungu. Yule bwana akaambia hapana, haja zangu nikuambie humu msikitini humu ndio tumekutana sasa. Mimi humu msikitini, nyumba ya Mungu, naona haya katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kumwambia mtu haja asiyekuwa yeye Mungu. Ndani ya nyumba hii sisemi haja zangu mimi kumwambia mtu, namwambia mwenye nyumba hii, wa huwa man? Allahu Akbar. Hapa nimekuja kumshtakia haja zangu mie nani? Allah. Simwambii mtu asiyekuwa Mungu humu ndani. Naona haya nyumba hii ya Mungu, kisha nitaje haja zangu. Mimi na wewe leo tunafunga safari kuja kutangaza haja zetu misikitini, ndivyo sivyo? Mbona mwitikii au sisikiki? Sisikiki vizuri? Tunatoka, tunapotoka tunakuja wapi? Msikitini kutangaza haja zetu, tena kwa watu wenzetu. La, kija msikitini mtangazie haja yako Mungu ndio mwenye nyumba hii, arbaa zawaya hizi. Huyu anaambia haiwezekani nije msikitini kisha nimwambie mtu mimi sijala, nisimwambie Mungu mimi sijala, nimwambie mtu mimi watoto wangu hawajaenda shule, nisimwambie Mwenyezi Mungu watoto hawajaenda shule, nimwambie mtu nimekosa kodi ya nyumba, nimwambie la, mimi humu nimekuja kumfuata Mungu, hawaij wa matalibi yote namwambia Mungu, kama una haja kunisaidia mimi ningoje nje. Anamwambia nani? Rais. Wewe unaweza? Anamwambia rais, bwana tungojeane nje, mimi nina haja zangu na nani? Na Allah katika nyumba yake. Darwesh kabaki na tasbihi yake, anamwambia Mungu matatizo yake. Rais akangoja nje pale, anamgoja na mabodigadi. Darwesh akikuwa msikitini, maneno ni yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha raaitumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman. Mkimwona mtu anapenda msikiti, anauzoea msikiti, shuhudieni huyo ni muumini wa kweli. Akiingia msikitini darweshi muumini wa kweli atoki. Kakaa hana wasiwasi kwamba ana ahadi na rais nje, mpaka alivyomaliza haja zake. Kama baada ya masaa mawili masaa matatu ndio anatoka, anamkuta bwana mkubwa yuko pale. Ndio bwana, niko hapa nakusubiri. Ah, upo hujaondoka? Siwezi kuondoka. Innal ahda kana, siwezi kuondoka. Hii ni ahadi bwana. Niambie haja zako, niambie una shida gani? Akamuuliza, akamwambia mimi nina haja nyingi, mimi nina haja nyingi, lakini zimegawanyika makundi mawili, na haja za kidunia na nina haja za kiakhera. Wewe unataka kunisaidia haja zipi? Za duniani au za akhera? Hapa ndio unapopataka. Rais akamwambia, basi unajua mimi mwanasiasa bwana, nachoweza kukusaidia ni haja zako za kidunia tu, kama huna maji, huna nyumba, huna nini, huna kazi, au kazi unayo lakini huna Cheo au cheo unacho, msahara mdogo, ndio haja ninazoziweza za kidunia, za kiakhera mwenyewe Mungu. Akaambia wewe una haja kunisaidia mimi. Sikiliza bwana, huyo mwenye dunia, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, mie simuombi dunia, nitakuomba wewe, huna hata kitu duniani. Amnielewi? Amnielewi? Huyo mwenye dunia yake simwambii mie nipe dunia, nitakwambia wewe na mimi hapa duniani wote kutama dunia tu. Sikwambii chochote. Shika njia bwana, utaki kunisaidia. Nifikiri wewe unataka kunisaidia haja zangu za akhera, mimi nataka kuingia peponi. Unaweza kunitia peponi wewe? Mmeona mvonitolea macho eh? Mtizamo wa dunia.